ASAMUPDATES, story, fact, burudani.
This is Channel
Hapa hapa Asam Online TV.
Hii ni Asam Online TV na kipindi hewani ni ASAM Update ambacho kinakuletea habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Angel Paul, nikukaribishe endelea kuangalia Asam Online TV. Na miongoni mwa habari ambazo nimekuandalia siku hii ya leo ni habari kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Miongoni wa viongozi ambao wameteua siku hii ya leo ni Profesa Masudi Hadi Muruke kwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Lakini pia kabla ya hapo Muruke anachukua nafasi ya Willy Lazaro Komba ambaye amemaliza muda wake. Lakini pia Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ishmaeli Kasekwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Bwana Kasekwa ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Lakini vile vile amemteua Balozi Maimuna Kibenga Tarishi kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela. Lakini pia Balozi Tarishi anachukua nafasi ya Profesa Rwegasira ambaye amemaliza muda wake. Hata hivyo amemteua Bwana Martin Emmanuel Kilimba kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara Tanzania TCB. Bwana Kilimba anachukua nafasi ya Dr. Edmund Bernard ambaye amemaliza muda wake. Na hiyo ndiyo taarifa ya uteuzi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya. Na katika anga za kimataifa, moja kati ya habari kubwa wiki hii ni ya Melinda French Gates kutangaza kuondoka kwenye taasisi ya hisani aliyoanzisha zaidi ya miaka 20 iliyopita pamoja na aliyekuwa mume wake bilionea Bill Gates na kutoka na dola bilioni 12.5 kwa ajili ya kazi zake za kuinua wanawake pamoja na familia mbalimbali. Bill Gates pamoja na Melinda waliachana mwaka 2021 baada ya miaka 27 ya ndoa, lakini waliahidi kuendelea na kazi zao za uhisani pamoja, ambapo baadaye taratibu za talaka zilikamilishwa katika mahakama iliyopo Washington DC nchini Marekani. Na hakukuwa na maelezo kuhusu makubaliano yaliyofikiwa kati ya wawili hao kuhusu jinsi ya kugawanya mali zao za ndoa. Lakini pia Bill and Melinda Gates Foundation ni moja ya taasisi zenye nguvu ya ushawishi mkubwa zaidi katika sekta ya afya duniani, na ikiwa imetumia zaidi ya dola bilioni 75 tangu kuanzishwa kwake kwa kuleta mbinu mbalimbali za kibiashara ili kupambana na umaskini na magonjwa. Melinda Gates ambaye ana utajiri wa dola bilioni 11.3 kulingana na Forbes anasimamia baadhi ya uwekezaji na kazi ya hisani kupitia Pivotal Ventures, kampuni ya uwekezaji iliyoanzishwa mwaka 2015, na kampuni hii inalenga kuboresha maisha ya wanawake pamoja na familia. Tukiachana na taarifa hiyo, tuone katika anga za michezo ambapo Tanzania imejivunia pakubwa sana, ambapo mwamuzi wa Tanzania Ahmed Arajiga ameteuliwa na FIFA kuchezesha mchezo wa kufuzu kombe la dunia Malawi dhidi ya Sao Tome utakaochezwa Juni 6, 2024. Hata hivyo, Arajiga atasaidiwa na waamuzi wengine wa Tanzania ambao ni Frank Komba, Kasimu Mpanga pamoja na Henry Sasi. Ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Asam Online TV. Mimi ni Angelina Paul, lakini nikushukuru kwa kuangalia Asam Online TV. Mwongozaji ni Warioba Warioba, nyuma ya kamera ni Hamis Jumaa, na wadhamini wa kipindi hiki ni Asam Electrical Company. Hawa ni wabobezi katika mambo yote ya kiufundi na pia ni wauzaji wa vitu mbalimbali vya umeme.